I know these guys are fearing abduction. No more abduction.
Sasa kulingana na vile hali ilivyo katika nchi hii, kuna shida kubwa sana. Kuna shida ya uongozi kutoka juu mpaka chini. Kwanza, Mheshimiwa Rais William Ruto, kuna wale viongozi wenye alichukua akaweka katika hii serikali yake, viongozi ambao wanamzingira katika serikali yake ndio wamemwangusha kabisa. Angalia watu ambao wako kando yake, watu ambao wanatoka kwa press wanaongea maneno yenye unasikia kiongozi anaongea kama Kimani Ichung'wah. Kimani Ichung'wah anatoka kwa press anasema eti kifo ya mtu mmoja, kifo ya mtu mmoja isifanye mfanye nini, muongee mbaya. Inamaanisha huyu kiongozi hiyo maneno peke yake anaongea na mtu amekufa na ni mtu ameleta shida. Hii kifo ya huyu kijana ndio imesababisha hii mambo yote mingi yenye imetokea. Lakini Kimani Ichung'wah anatoka anasema eti kifo ya mtu mmoja isilete shida kwa hii nchi. Na huyu mtu ni mtu Ruto anategemea kwa mkono yake hapa kando. Musalia Mudavadi anasimama anasema ati ile maneno ya mnaandika kwa mtandao muangalie isiwaletee shida. Kuna freedom of speech katika hii nchi. Na huyu kiongozi kama Musalia Mudavadi anaongea hivyo kutishia vijana wasi express their issues kwa mtandao. Na hao ndio watu ambao wako kando ya Ruto. Ruto anaweza kuwa alikuwa kiongozi mzuri, lakini wale ambao wako kando yake, maaskari kupita rangi ya juu kutoka inspector kuteremka mpaka chini, hakuna communication. Hao watu wote they are failed government, wamefail, totally failed. Ukiangalia vijana ambao wanatoka kuenda kuandamana pale barabarani, sio vijana ambao wako na kazi, vijana hawana kazi. Mimi hata nasema wale ambao wanaingia kwenda kuiba, vijana wanajua maandamano itatokea kesho, wanatoka wanajua watafanya nini, watapata kitu yao, sababu hawana kazi, hawana, wako na njaa. Sasa wanasema wacha tuende tuingie hapo tupate ya kukula. Unaona, ingekuwa hao vijana wamewekwa vizuri, kuna kazi, kazi mtaani iko, alitoa iko wapi? Umeona kazi mtaani? Hakuna. Vijana sasa hawana kazi. Vijana wanasema wacha tutoke tuone kama tutapata kitu ya kukula, sababu hakuna kitu kingine. Angalia, yeye amechukua Raila Odinga amemweka pale. Raila Odinga amenyamaza. Na sasa hii 2027 yenye inakuja, hii miaka ya nyuma ilikuwa Uhuru, Ruto na Raila, ikakuja ikakuwa Ruto na Raila. Saa hii Ruto anaenda kuface mwananchi peke yake, hakuna mambo ya kiongozi mwingine. Ruto na mwananchi, na tuone kama atapita. Tunamngojea hapo, kwa sababu wananchi wote wamekasirika. Huwezi niambie eti ndio wananchi Kericho niliona walitoka, Kisii wakatoka, Mombasa wakatoka, Eldoret wakatoka. Wametoka kwa nini? Wamechoka. Watu hawana imani kabisa na hii serikali. Kuua inaua, kutesa inatesa, kuchukua inachukua. Sasa hawana imani. Inamaanisha kwamba hii serikali yote ukianza juu mpaka chini, hata nikiangalia wale watu ambao wako pale saa hii, ukiangalia watu wako pale, angalia Ruto, wale wenye wako pale State House, wale wenye wako pale State House wanakunywa kunywa chai, waangalie vile wanakaa na vile wanaongea kina Faruk, ni watu ambao yani hawezi ongea kitu ambayo inaweza inua mwananchi. Ukiangalia Mudavadi yako pale ni chai anakunywa, Wetangula wako pale masipika wamenyamaza, ni chai wanakunywa. Sasa hao watu wote 2027 na wabunge akina Osoro, mimi najua hao wabunge wote ambao wako kwa serikali, hao wabunge wote wenye walipitisha finance bill 2027 wataenda nyumbani mapema, nyumbani wote. Na hii maandamano, mtu asiseme eti maandamano ilikuwa ya ukabila, eti watu walitoka kwenda kufanya hivi na hivi. Hakuna maandamano ya ukabila. Maandamano hii ilikuwa maandamano, na si eti ni maandamano ya kwenda kuweka maua. Mtu asikudanganye. Maandamano imetoka pale, wanasema one term, one term. Huyu jamaa aende nyumbani, huyu jamaa kuna mahali anatupeleka. Huyu jamaa ni kutuua na tuua na kutumaliza kimaisha. Uchumi amepandisha kila mahali, ametoa kila kitu, anataka kurudisha ile pesa yake yenye alitumia ile wakati kununua wabunge. Unajua jamaa alinunua wabunge, alinunua wabunge wa Mount Kenya wote pesa yake. Sasa pesa yake anataka kurudisha kwa kutunyanyasa, arudishe pesa yake. Na sisi tunasema kabla, yani sioni huyu jamaa mahali atapita. Hata hakuna mahali atapita. Tutaenda kuangalia hiyo wakati ikifika wa kura, tutakuwa kwa vituo ya kura kuhakikisha kwamba huyu jamaa ile mambo yote wanafanya ya kuiba kura hatutakubali. Nyumbani mapema. Asanteni.